Ili kuruhusiwa kuingiza gari Tanzania, pale ambapo utakuwa umenunua gari kutoka Japan, basi utatakiwa kulipa ushuru wa aina saba, kwa maana ushuru mbalimbali ili uweze kuruhusiwa kuingiza gari yako Tanzania. Ushuru wa kwanza utatakiwa kulipa import duty, kwa maana ya ushuru wa kuingiza bidhaa ambao ni asilimia 25 ya gharama ya gari. Tunaposema gharama ya gari, tuna maana ya gharama ya kununua Japan na gharama ya usafirishaji kutoka Japan kuja Tanzania. Kiforodha hiyo tunaita CIF kwa maana ya Cost Insurance and Freight au CF Cost and Freight. Kwa hiyo ushuru wa kwanza ni import duty ambao ni asilimia 25 ya CIF. Ushuru wa pili ni excise duty ambao utategemea na ukubwa wa injini ya gari yako. Kama gari yako ina ukubwa wa injini kuanzia cc 1000 mpaka 2000, basi utalipa excise duty ya asilimia 5 ya CIF kujumlisha na import duty. Na kama gari yako ina ukubwa wa injini wa zaidi ya cc 2000, basi utalipa asilimia 10 ya gharama ya CIF kujumlisha import duty. Ushuru wa tatu utachajiwa excise duty due to age. Kwa yale magari ambayo ni chakavu ambayo yana umri wa zaidi ya miaka 5 kuanzia mwaka wa matengenezo, yatatakiwa kulipa kodi ya uchakavu ambayo tunaita ni excise duty due to age. Kama gari yako ni zaidi ya miaka 8 kuanzia mwaka wa matengenezo, utatakiwa kulipa excise duty due to age ya asilimia 15 ya gharama ya CIF kujumlisha import duty. Na kama gari yako ni zaidi ya miaka 10 kuanzia mwaka wa kutengenezwa, utatakiwa kulipa asilimia 30 ya gharama ya gari kwa maana CIF kujumlisha na import duty. Lakini ushuru wa nne ambao utatakiwa kulipa VAT au kodi ya ongezeko la thamani ambayo itakuwa ni jumla ya CIF kujumlisha import duty kujumlisha excise duty na kujumlisha excise duty due to age. Kwa maana hiyo kujumlisha hapo utatakiwa kuchaji asilimia 18 na utapata VAT. Na kodi ya sita ambayo utatakiwa kulipa kitu kinaitwa customs processing fee ambayo ni asilimia 0.06 ya gharama ya gari ambayo ni CIF. Lakini ushuru wa saba ambao utatakiwa kulipa ni kitu inaitwa ni Railway Development Levy au ni ushuru wa maendeleo ya reli ambayo utatakiwa kulipa asilimia 2 ya CIF kwa maana gharama ya gari. Mwisho kabisa utatakiwa kulipa gharama ya usajili wa gari ambayo tunasema ni registration fee, ambayo registration fee imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza kabisa utatakiwa kulipa license fee for the first motor vehicle registration ambayo itategemea na ukubwa wa engine. Kama gari yako ina cc 501 mpaka 1000 utatakiwa kulipa shilingi 200,000. Na kama gari yako ina ukubwa wa engine kuanzia cc 1501 mpaka 2500 utatakiwa kulipa shilingi 250,000. Na kama gari yako ina ukubwa wa engine wa zaidi ya cc 2500 utatakiwa kulipa license fee for the first motor vehicle registration ya shilingi 300,000. Lakini pia kwenye registration fee utalipa registration tax ambayo ni shilingi 250,000 kwa kila gari. Karibu sana, kama na swali tuandikia hapo chini na sisi tutakujibu.